Mafanikio katika maisha yetu tuliyo nayo. Somo letu linasema chimbuko la mafanikio. Chimbuko la nini? La mafanikio. Kuna mambo manne yanayoweza yakatupatia mafanikio katika maisha tuliyo nayo, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda aishi katika hali iliyo ya chini, japo Mungu anasema masikini hawatawahi kuisha hata siku moja. Lakini si umasikini ule wa kusema ukose mahitaji katika familia. Haleluya! Ni ule umasikini wa kawaida, lakini unasonga. Haleluya! Basi mambo hayo manne ni mambo gani? Tuombe. Mfalme wa amani, mimi ni nini machoni pako hata niweze kuyatamka haya ulionituma niweze kuwaletea watumwa wako uliowaumba kwa sura yako? Mimi ni kiumbe, shuka nena na wana wako, kwa sababu ni muhimu waweze kufanikiwa. Kila jambo lahitaji mafanikio, hata kwenda mbinguni ni mafanikio. Baba, shuka, ongea na wana wako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Chimbuko la mafanikio. Kwanza kuna mambo manne kama ambavyo tumesema tangu mwanzo. Mambo hayo ni unapoenda magotini pa Baba lazima uyapitie. Jambo la kwanza ni kuabudu. Jambo la kwanza ni kufanya nini? Ni kuabudu. Mungu huketi katika sifa. Kuabudu. Hakikisha umeimba, mshukuru Mungu, tafuta wimbo ambao unaweza ukakugusa. Mfano, ewe Roho wa mbinguni, maombi sikia, makao yako yafanye mioyoni mwetu. Unamkaribisha Baba, haleluya! Unamkaribisha Baba katika huduma hiyo unayokwenda kuitenda. Usianze tu kwa sababu ya uchovu, kwa sababu ya mambo magumu, mahangaiko ya dunia, unasema tuombe tuende. Hapana, Mungu huketi katikati ya sifa. Haleluya! Abudu kwa nyimbo za sifa zinazomuita Bwana, naye Bwana akaitika, akashuka, akakusikiliza, ukamweleza mahitaji ulionayo. Haleluya! Ungama. Hili jambo limeleta shida na matatizo katika maisha yetu, katika kuto kufanikiwa mambo yetu, ni ungamo la dhati. Haleluya! Familia zetu ni mbingu ndogo. Siku moja ndume yangu, ninasema kwa sababu ninahitaji tujifunze kitu. Haleluya! Sisemi kwa sababu ya kutangaza mahitaji ya maisha yangu. Oh, hapana. Haleluya! Ninasema kwa sababu neno la Bwana linahitajika. BUKAGA wapone. Haleluya! Siku moja, haleluya, nimesemaje? Ndume yangu ya mayai, mzee wangu, haleluya, mzee wa nyumba, kizingiti cha maisha yangu, haleluya. Siku moja nikasikia mzee wako amepandikiza mbegu sehemu nyingine, nikamfuata, ndugu, nasikia umeweka mbegu. Akasema hapana, sijaweka, hayo ni maneno. Nikasema hapana, Bwana atajidhihirisha juu ya maneno. Ninaongelea kuhusu ungamo. Haleluya, ungamo. Akina mama wengi wamefanya maisha ya wazee wao, maisha ya ndugu zao, akina baba yameharibika kwa sababu ya kutokuwa na Ungamo la dhati. Ungamo. Unapokwenda katika magoti, hakikisha umeungama kwa dhati, kila kitu kimekaa safi machoni pa nani? Pa Bwana. Unapomuita Bwana, fanya makao katika maisha yangu, uwe umeungama. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Akasema hapana. Nikamwambia ipo siku kipenzi changu nakupenda. Oh, haleluya! Nikamkumbatia, nikampa busu takatifu. Haleluya! Pamoja na kuwa nimesikia mambo magumu yanayoungama, yanayoumiza moyo, akasema hapana, ninakupenda jinsi ulivyo. Pende jinsi alivyo. Awe ni baba, awe ni mama. Hasira ni dhambi. Ungamo la dhati. Kufanya huduma huko, nikausikia moyo wangu umetikisika, nikasema Baba, ninajua, nipe amani nimalize mkutano. Bwana akanituliza, nikamaliza mkutano. Nikaja, nilipokuwa nakuja nikasikia sauti inaniambia usifike mapema mchana, fika muda umeenda kidogo. Nikasema asante Baba, nitafika muda unaopenda. Haleluya. Ule muda nikauchelewesha kidogo, niliingia saa 3. Ile nimekaribia mlango, mtoto wa baba, nikasikia kitoto kichanga kinalia ndani ya nyumba yangu. Oh, haleluya.
Amina.
Nikamwambia Baba, naomba unipe ujasiri, nayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Ungamo la dhati. Usipoungama Bwana atakudhalilisha siku moja, mtumishi wa Baba. Dhambi ya siri iwe ya wazi, usipoiungama siku moja Bwana atakudhalilisha. Ni afadhali ungame mapema kabla ya kudhalilishwa. Ungama, maombi ya mafanikio. Mtoto analia, nikabisha. Mzee akakoroma, nani wewe? Nani uko hapo nje? Kaambia ni mimi. Hani ni mimi. Akasema oh, Debora, chukua mtoto. Hakuna jipya chini ya jua. Fungueni mlango msije mkadondosha mtoto mchanga. Mtoto alikuwa na wiki 2. Msidondoshe mtoto, kwa sababu mtoto, mama amefukuzwa na mtoto wake mchanga, amekuja kwangu na chumba kimoja na sebule, akatimba kwangu. Fungueni mlango, fungueni watu wangu. Akafungua, ile mzee anafungua, anaenda kupiga magoti, kaambia hakuna jipya chini ya jua, nyanyuka na kupenda. Haleluya! Lakini moyo unauma. Nyanyuka na kupenda. Akanyanyuka, kaambia haya tu ni mambo ya kawaida, yatapita. Naomba mtoto. Wakanipa mtoto, huku wanatetemeka, miguu inacheza, haina balance, mioyo imeripuka. Majirani wamesikia, wanataka kusikia kuna nini kwa Mwadventista Msabato. Bwana ni ngao yangu, nimwogope nani? Nikasema oh, kipenzi changu, huyu mtoto anaitwa nani? Hata jina la mtoto wamelisahau kwa wakati huo. Wakasema hatujampa jina, hatujampa. Kaambia huyu mtoto anaitwa Lameki. Nikamshika mtoto nikamrusha. Binti alikuwa anapika, kaambia pika, harakisha, nina njaa, lakini kabla ya kuivisha kuna maji nahitaji kwenda kuoga. Akaniambia mama, yapo. Shikamoo mama, maji yapo. Kaambia marahaba kipenzi changu, nakupenda. Ni nyumba kama hii na hiyo, si mbali. Unajua, ninaposema habari hii mnaweza mkafikiria ni mchezo. Si mchezo wala si mzaha. Hapo ndipo kuna mauaji. Nikapewa maji nikaenda. Nilipoenda nikalia. Kaambia baba, kwa nini imekuwa hivyo? Lakini nikasema mapenzi yako yametimizwa ili kusudi mimi Judy nifanye nini? Nisonge. Majaribu ni kipawa cha Mungu kinachomwezesha mwanadamu kusonga. Haleluya.
Amina.
Kila jaribu linapokuja, usilalamike. Jaribu imekuja kwa sababu unahitajika kupanda ngazi ya imani. Haleluya.
Amina.
Huwezi ukasimama katika hali ukiwa salama bila Maisha ya safari lazima misukosuko. Nikalia kisha nikapangusa machozi nikaoga, kwa sababu nimeenda kuoga hata machozi yangu hayakuonekana. Nikaja nikafika nikapaka mafuta. Nilichomwambia binti, toa nguo zangu na kila kitu changu, leta hapa sebuleni. Akaleta huku anajigonga, kaambia weka kwenye hilo kochi, kaweka. Kisha kaambia mzee, mlikuwa mnalalaje hapa? Sema tulikuwa tunalala kitandani, mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, mtoto anakaa katikati. Anambia haleluya, hivyo ndivyo tutakavyolala leo. Majirani wakiwa wanasubiria wasikie vita, hawakuisikia kwa Mwadventista Msabato aliyesimama imara kwa nani? Kwa Bwana. Nahitaji umdhihirishe Kristo katika magumu ulionayo, sio umhafifishe Kristo kwa magumu unayoyapitia. Baada ya hapo, binti nikamuuliza, wakati unaenda kliniki ulipewa neti? Akasema ndio mama. Kaambia nipatie mwanangu neti. Kanipa neti, nikafunga pale sebuleni, nikaweka kusheni zangu, nikatandika, nikalala. Wakasubiri niongee kitu, sikuongea mpaka miezi 3. Haleluya, nikiwa nalala sebuleni. Nikaanza tangazo, wakigombana kwenye majumba yao, wanasema mimi sio yule Mwadventista Msabato, mimi ni mwingine. Haleluya, Yesu amejulikana katika matatizo. Ungamo la dhati. Nikisema habari ya ungamo ni dhambi iumizayo. Bwana anahitaji ajitambulishe katika familia yako, ili kusudi muweze kufanikiwa lazima muwe mwili mmoja, akili mmoja, kila kitu kimoja. Msikie mume wako amezini, unamfuata huko huko mbele za watu, unamdhalilisha. Bwana hataki. Amekupa jaribu ili kusudi uweze kulishinda, usonge mbele. Simama mwanamke, simama mwanaume. Ungamo, ungamo la dhati, maombi yanayofanikiwa. Ungama ukisamehe, samehe kweli. Jambo la tatu, shukuru kwa yale yote ambayo umeyapata. Mwisho, mweleze Baba hoja ya mahitaji yako. Haleluya. Ukiwa umeungama kwa dhati, kila kitu umekiweka kando. Kama ni mama na baba wanahitaji mafanikio katika familia yao, kila kitu kiwekeni kando. Haleluya. Kisha mweleze Baba, yeye ni ngao, hakuna linaloshindikana kwa Baba. Chimbuko la mafanikio. Maombi huleta ongezeko la nguvu za kiroho. Wale ambao humtafuta Mungu sirini, wakimweleza Bwana mahitaji yao na kuomba msaada, hawatatoka bure. Haleluya! Hawatatoka bure. Hata kama wewe ni mgonjwa wa namna gani, hautoki bure. Haleluya! Omba kwa imani, si jambo la kawaida kuomba. Mtafute Bwana, gusa pindo la vazi la Bwana kwa imani, hakika utapona. Usipange kukosa jioni. Somo ni tamu, somo ni zuri, linaimarisha, linahekimisha. Bado kuna mambo, kuna msingi wa maisha ya mafanikio yako, na mimi nikiwemo. Haleluya! Sababu unapolisha na wewe unalishwa. Haleluya! Usipange kukosa. Somo letu kwa leo linaishia hapo, halijaisha. Haleluya! Tunalisitisha kwa muda, jioni linaendelea. Usilale. Hitaji kuona uso wa Bwana jioni, usiende kulala, rudi. Naomba nisomewe katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 14 na 15.
Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Sasa hapo, hiyo ndiyo aliye juu nadhiri zako. Endelea.
15.
Ndiyo.
Niite siku ya mateso.
Yaani Bwana anasema unapomtimizia Mungu nadhiri zako, niite wakati wa mateso.
Nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Bwana anasema atakuokoa, hawezi kukuacha kwa sababu wewe umeamua kuwa wake na yeye atakuwa wako, hakika atakuokoa. Malizia na umeenda kwingineko. Nimesema 15 hapo mwisho, nahitaji hayo maneno ya mwisho hayo.
Nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Hayo hayo ndio nilikuwa nayataka. Nitakuokoa na wewe utafanya nini? Utanitukuza. Huwezi ukaokolewa na wewe ukabaki kimya, lazima useme Yesu asante, haleluya. Na mapito tunayoyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama imegoma basi iacheni, muda haupo. Bwana awabariki.